Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati. Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika channel yako pendwa ya Semaji la CAF TV kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho hivi sasa tayari wachezaji wameweza kurudi kutoka likizo na wengine waliokuwa katika timu ya taifa ya Tanzania wameweza kurejea, lakini pia kwa wale ambao bado wanaendelea kuzitumikia klabu zao huko nchini Ivory Coast katika michuano ya AFCON bado hawajaweza kufika, lakini pindi muda utakapoweza kufika wataweza kurejea katika vilabu vyao. Na wachezaji hao ni kama Enoki Inonga ambaye anatumikia klabu yake ya DR Congo ama DRC ambayo bado ipo huko Ivory Coast na imefanikiwa kuingia katika hatua ya 16 bora. Simba kwa sasa na uongozi wake na kocha Benchikha tayari wameanza mazoezi ili kuweza kuikabili ligi ya NBC ambayo itaanza muda sio mrefu, na tayari viongozi wa TFF wameweza kutoa taarifa kamili kuwa wataweza kutangaza tarehe ambayo ligi hiyo itakwenda kuanza kutokana na kibali kuweza kuruhusu kwamba wachezaji ambao hawazidi watatu ambao wapo katika klabu zao za taifa, katika timu zao za taifa, hivyo ligi inaweza ikaendelea kwa sababu hakuna timu ambayo ina wachezaji zaidi ya watatu ambao bado wanaendelea kuitumikia taifa lao, na wachezaji waliokuwa wengi walikuwa wakitokea katika timu ya taifa ya Tanzania, na hivyo sasa wameweza kurejea katika timu zao. Na wachezaji hao walikuwa ni Mohamed Hussein, alikuwepo Kibu Dennis, alikuwa Mzamiru Yassin, Aishi Manula, ambao wote hao wapo katika klabu ya Simba Sports Club, lakini pia wapo wachezaji wengine katika klabu za Azam, Namungo, KMC na kadhalika. Hivyo basi ligi itakwenda kuanza muda sio mrefu na tuweze kusubiria kupata ladha iliyokuwa nzuri, kwa sababu wachezaji wamerudi wakiwa na nguvu na afya mpya kabisa katika timu zao za klabu. Lakini pia uongozi wa Simba umesema kuwa wachezaji kwa sasa wapo vizuri, hakuna mchezaji mwenye matatizo. Hivyo basi mashabiki wa Simba wajiandae kupokea burudani iliyokuwa nzuri kwa wachezaji wao katika michuano ambayo inaenda kuanza muda sio mrefu. Lakini pia wameweza kusema kuwa wachezaji walioweza kusajiliwa wanaonyesha kiwango kizuri kabisa, akiwemo Fred Michael, akiwemo Babaka na wengine ambao wameweza kusajiliwa katika klabu ya Simba, ni kwamba wanafanya vizuri na mashabiki wajiandae kupata ladha ya mpira ambayo ni nzuri, kwa sababu wachezaji hao ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wajiandae kupokea burudani iliyokuwa nzuri, na kocha Benchikha anaendelea kukifua kikosi hicho ili kuweza kuonyesha yale yaliyokuwa makubwa na kufanya klabu ya Simba kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya ndani, lakini pia na michuano ya kimataifa kama ligi ya mabingwa Afrika. Ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka kuhusiana na ujio kabisa wa ligi ya NBC kuweza kuanza muda sio mrefu kutokana na taarifa iliyoweza kutolewa na TFF kuwa watatangaza tarehe ambayo ligi hiyo itaanza, kwa sababu wachezaji wote tayari wameshaweza kurejea katika vilabu vyao. Ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu za kimichezo, usisahau kusubscribe, lakini pia kutoa maoni yako hapo chini na tuweza kuyasoma maoni yako. Ni kipi unazungumzia kuhusu taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yetu ya Semaji la CAF TV.